Jehanamu ina mlango mmoja tu wa kuingilia. Jehanamu ina mlango mmoja tu wa kuingilia, lakini hakuna mlango wa kutokea. Ukiamua kutumikia shetani, ukienda jehanamu, usitegemee kwamba yako maombi yatakayokutoa. Nataka niseme na watu wa Mungu, tumekuwa tukidanganywa sana na watumishi wengine ambao sio wa Mungu wa kweli. Watumishi wa uongo wamekuwa wakitudanganya. Na Mungu ni wakati ananiambia pale kupitia malaika wake, alinionyesha mfano wa mtumishi mmoja anayesema ni nabii. Akiwaambia watu, Mungu alinipa neema, nikaenda mpaka kule, nikamtoa mtu fulani, nimempeleka mbinguni. Wapendwa watu wa Mungu, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Ni wiki hii tu Bwana alinichukua na kunipeleka nikaenda kule na nikaona. Na Mungu akaniambia, na malaika wa Bwana akasema, nenda ukawaambie Jehanamu ina mlango mmoja tu wa kuingilia, hakuna mlango wa kutokea. Na nataka nikuambie, wakati akitamka lile neno, mimi mwenyewe niliogopa. Nikawaza sasa itakuwaje? Itakuwaje wakati sisi tunaona mambo ya huku? Ina maana hatutatoka. Lakini akaendelea kuniambia, na wakati nikiwa pale niliona watu wengine ninawafahamu, tengenezeni njia zenu. Wengine ninawafahamu na ninamwomba Mungu anipe kibali niwatafuta hata mmoja mmoja niweze kuwaambia tengeneza njia. Wengine ni watumishi walishaacha njia wakageuka, wakafata mambo ya dunia hii kwa sababu ya kutafuta maisha fulani ya dunia hii. Sikiliza nikuambie, dunia hii utaheshimika sana. Dunia hii utaonekana una mali sana, lakini baada ya dunia hii unakwenda wapi? Mali na vyote vya dunia hii tunaviacha. Vyote ambavyo utajilimbikizia katika dunia hii utaiacha. Haiwezekani, haingia akilini kwamba ukalimbikiza vyote alafu ukaenda navyo. Hakuna kitu kama hicho. Si kweli kwamba utaondoka na mali zako, hata ungekuwa tajiri kiasi gani, hata ungekuwa na dunia hii yote ikawa mali yako, lakini siku ukizima pumzi yako ukaenda mbele za haki, utaondoka kama ulivyo. Nataka nikuambie, hakuna ambaye anaweza kumtoa mtu katika jehanamu. Hakuna ambaye anaweza kumpa mtu, hata ni mtumishi, hata ni malaika, hakuna anayeweza kumchukua mtu kutoka jehanamu eti akampeleka akapata neema katika ufalme wa Mungu mbinguni. Hakuna mtu kama huyo. Kwa hiyo Mungu alinituma akaniambia, nenda ukawaambie wasidanganyike. Nenda ukawaambie hakuna mtumishi, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji, hakuna yoyote, hata wanaojiita maaskofu, hakuna anayeweza kukutoa katika jehanamu na kukupeleka katika mbingu. Kwa hiyo niliona watu wengi wakiingia mle na kule. Nataka nikuambie mpendwa, wakati ninaona wakiingia, ni tanuru ile ni kubwa, ni kama dunia hii ni kubwa mno, niliduara. Lakini kumbe nikajifunza ya kwamba kila anayeingia kule sio anaingia kistaarabu, ni kama anatupwa. Ni kama anatupwa. Niliona watu wakiingia kwa kutupwa, pu pu pu, wanaingia kwa kutupwa. Na niliogopa sana kwamba kumbe ukiingia jehanamu ni kutupwa, unatupiwa mle. Sikiliza mtu wa Mungu, kama bado ungali hai, kama bado umepata neema ya kupumua, kama bado una uzima, geuka, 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 mgeukie Kristo. Yeye bado anaokoa, yeye bado anaponya, yeye bado anabariki. Atakupa neema ya kuiona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo si wote ambao ni watumishi unawaona atakudanganya, atakwambia ninaweza kukuingiza katika mbingu. Hakuna mtumishi anayeweza kukuingiza katika mbingu. Hata haya maombi tunayoombeana na kwamba sasa alazwe pema peponi, sasa aende, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampeleke mahali pazuri. Hakuna atakayepelekwa mahali pazuri kwa ajili ya maombi ya mtu mwingine. Hakuna. Kila mtu atakwenda mbele za haki kwa kile ambacho amekitenda. Kama matendo yako yalikuwa ni machafu katika dunia hii, basi sehemu yako ni jehanamu. Lakini kama matendo yako yalikuwa yakimpendeza Mungu, basi utakwenda katika paradiso, mbingu mpya ambayo Bwana ametuandalia. Kwa hiyo nataka nikuambie mpendwa mwenzangu, mtu wa Mungu unayenisikiliza, tusidanganywe na watumishi wa uongo wanaosema ya kwamba hapa duniani tuishi tu, alafu baada ya hapo atakuombea maombi ili uweze kuingia katika mbingu mpya. Hakuna kitu kama hicho. Tengeneza mambo yako sasa hivi ili uweze kumuona Kristo Yesu. Tengeneza njia zako sasa hivi ili uweze kumuona Kristo Yesu. Mungu alinionyesha wengine wakisema ya kwamba mbingu ni hapa hapa duniani, wanadanganya watu ya kwamba hakuna kufa, Mungu alikwisha kumaliza. Hakuna, ukishakufa ndio umemaliza, hakuna hukumu. Niliona watumishi wengine wakisema hakuna hukumu, ukishakufa ndio umemaliza maisha yako. Hukumu ipo.
Baada ya kufa, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Hukumu ipo. Nimesema toka mwanzo, watumishi wa uongo wamekuwa ni wengi wakidanganya watu, na hii yote ni kazi ya Ibilisi ili awe na watu wengi wanaoenda na yeye jehanamu. Hukumu ipo mpendwa. Wakati ukishamaliza kazi yako duniani, ukifika juu mbinguni ni hukumu tu kama Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo baada ya kutoka pale katika tanuru ile la moto, na baada ya kuona wale watu kwa maumivu makali sana, nilitoka pale, japo nilikuwa nikiuliza, na kwa mshangao mkubwa nilishangaa na nikamuuliza malaika, itakuwaje kama mlango tu wa kuingilia ndio upo, wa kutokea haupo? Lakini kwa uwezo wa Mungu nilijikuta tumeshatoka pale na tukawa tunatembea kwenye majani mabichi ya kijani, ni kama vile yana kiumande kwa mbali, tunapita juu, na kwa haraka haraka ukiangalia ni kama kuna umbali fulani wa ziwa la moto na ule mji ambao tuliuendea, lakini haikuchukua muda, tulikuwa tumekwisha kufika kwenye ule mji. Ni kama sekunde tu umeshafika kwenye ule mji. Ndipo nilipoona malango makubwa makubwa yakiwa yanametameta, dhahabu, madini ya kila aina, ambayo dini ambalo nilimuuliza malaika yule aliniambia ni madini ambayo nilimuuliza hii ni dhahabu, akaniambia ni madini yanayoitwa kriso, utanisamee kidogo inanishinda kutamka, kristoprasto. Akaniambia madini hayo. Alinitembeza barabara za kule, ni madini matupu, ni kung'aa, hakuna usiku, hakuna mchana, ni miji, ni mji mkubwa, kila mahali kumepambwa, na mji ule bado unaendelea na mapambo. Sijui itakuwaje kwa sababu bado unapambwa. Hapo tu ulipo umepambwa, umeng'aa, lakini bado ninaona malaika wakiwa bado wanapamba. Lakini wakati natembea kwenye zile barabara, niliona sehemu ambayo watu wanaabudu Mungu. Nikamuuliza yule malaika, ni wapi pale ambapo wanaabudu? Ninaona watu wakiinama, wakitupa taji na kuinuka. Wakiinama na kuinuka, wakiinama, wakiinuka. Macho yangu yalikuwa yanajaribu kuona ni kitu gani kile kilicho pale katikati. Lakini nataka nikuambie ukweli kabisa, sikupata neema ya kuweza kuona ni nini kilichopo katikati kinachoabudiwa, isipokuwa malaika yule aliniambia pale ndipo kilipo kiti cha enzi. Na Mungu hakunipa neema ya kufika pale kwenye kiti cha enzi na kuona kwamba ahani hapa. Na nilifahamu baada ya hapo kwamba utakapofika pale ukimuona Mungu uso kwa uso, basi hautaishi. Hautaishi. Biblia inasema ukimwona Mungu uso kwa uso hautaishi, maana Mungu ni moto ulao. Nilichofanikiwa kukiona ni watu wakitupa taji zao, wakizunguka wakiimba Hosana, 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 wewe ndiye mbarikiwa. Ndio niliyokuwa nayasikia. Hosana, wewe ndio mbarikiwa. Hosana, wewe ndio mbarikiwa. Hosana, wewe ndio mbarikiwa. Wakiimba vile, wakizunguka, wakitupa taji na kuziinua. Kwa hiyo yule malaika alinitembeza. Kwa kweli barabara za mbinguni ni nzuri. Kwa kweli mji ule unapendeza. Kwa kweli ukifika kule hutamani kurudi. Unatamani ukae tu pale. Unatamani tu ufurahie. Lakini kwa sababu ya kutumwa inabidi urudi ulete ujumbe duniani. Nataka nikuambie ndugu yangu, kama nilivyokuambia toka mwanzo, hebu geuka kwa Mungu. Inawezekana hukuwahi kusikia haya mambo, lakini sasa umepata neema ya kusikia hiki. Hebu geuka kwa Mungu, hebu mche Mungu, hebu mrudie Mungu, achana na dhambi. Mungu akaniambia kitu, kawaambie wanaojibadilisha, watu ambao ni bandia hawata urithi ufalme wa Mungu. Wewe mama, wewe dada, unayejibadilisha ngozi yako, unayejibadilisha maumbile yako, unayejibadilisha muonekano kwa ujumla, unayetaka kuwa na muonekano tofauti na jinsi Mungu alivyokuumba, nataka nikuambie wewe umeshajichagulia tu kwenda katika ziwa la moto. Neema ipo, unaweza kugeuka. Acha leo, geuka. Mungu alionyesha watu fulani fulani, wengine ni maarufu, ambao kumbe ukimuona kwenye muonekano wako wa uhalisia sio vile ambavyo tunamuona katika media ambazo tunamuona katika mitandao ya kijamii, sio vile. Kuna namna wamebadilika. Mungu hataki tujibadilishe hata kidogo. Mungu akaniambia kawaambie wanyoa viduku hawatauona ufalme wa Mungu. Nataka nikuambie, hata kama we ni mtumishi wa Mungu unasema Bwana Bwana, na wakati umenyoa kiduku, nisikilize vizuri. Hili neno nilitamkiwa kabisa Kawaambie wanyoa viduku hawatauona ufalme wa Mungu. Ndio wale watakaosema Bwana Bwana, lakini hawawezi kuingia katika nchi mpya, hawawezi kuingia mbinguni. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, inawezekana wewe unamcha Mungu, unamtumikia Mungu, unatembea katika mambo ya Mungu, lakini hicho tu kikakunyima kuingia katika ufalme wa Mungu. Tengeneza njia zako, wacha mitindo ya kisasa ya kidunia inayoibuka kila siku itakayokufanya usimuone Mungu. Tengeneza njia. Wamama wanaosuka manywele mengine ambayo ni chukizo mbele za Mungu, manywele bandia, Mungu hayataki. Mungu anataka tuishi katika uhalisia wetu, na ndio pale aliposema muambie mimi ni halisi, mimi ni halisi. Mungu wetu ni halisi, yupo na anaishi katika utakatifu. Hebu tufate utakatifu. Utakatifu hautaki kujichanganya. Utakatifu sio michanganyo. Utakatifu sio kujibadili. Utakatifu sio kutafuta kuonekana kwa namna tofauti ambayo Mungu hakukuumba. Utakatifu ni kubaki vile ambavyo Mungu alikuumba. Kwa hiyo ndugu yangu, mwanamke mwenzangu, baba, kijana, tuishi katika utakatifu. Kiduku hakitakupeleka mbinguni. Tembea na Yesu, ishi katika roho wa Mungu, utafika mbinguni.
Sawa, haya, namna hiyo msikilizaji pamoja na mtazamaji, tumesikia mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa. Yako mengi, ushuhuda wake ni mrefu kwelikweli, lakini kama ambavyo umesikia anaendelea kupata maono siku hadi siku, anaendelea kupata ujumbe mara kwa mara. Kwa hiyo tutaendelea kusikia mengine wakati mwingine, lakini kwa sasa angalau kwa haya ambayo tumeweza kuyasikia, nilikuwa natamani tuweze kufahamu mengine machache kidogo. Nami hapa na maswali mawili matatu kwa ajili ya kukuwakilisha wewe ambaye unasikiliza popote pale ulipo. Mtumishi wa Mungu, kwanza ubarikiwe sana kwa kuweza kutupatia hiki ambacho umetupatia.
Amina, amina.
Umeeleza sana kuhusiana na masuala ya watumishi wa Mungu na vitu kama hivyo. Kuna mtu mwingine ambaye anafuatilia hapa na anatamani aweze kuwa salama lakini sasa anajikuta yuko kwenye watumishi wa Mungu hao wa uongo na anashindwa afanyeje. Kitu gani ambacho unamshauri afanye nini, ama atawagundua vipi hawa watumishi ambao ni wa uongo wanaojiita watumishi wa Mungu?
Kama nilivyosema mwanzo, penye feki pana original. Watumishi wa Mungu wa kweli ni halisi, na watumishi wa Mungu wa kweli ambao Mungu amewaita wanahubiri toba. Hakuna mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye hakutumwa kwa ajili ya uzima wa milele. Kila mtumishi wa Mungu wa kweli ametumwa kwa habari ya uzima wa milele. Ni lazima atakuhubiria kwa habari ya toba, kwa sababu toba yako ndio itakayokufanya uwe mtakatifu, lakini pia ufike katika mbingu mpya ambayo Bwana ametuhubiria, ametuandalia. Lakini yule ambaye kila siku hawezi kukuambia utubu, uache dhambi, kwa sababu dhambi haina nafasi katika mbingu mpya ambayo Mungu ametuandalia. Walio na dhambi wote ni jehanamu. Lakini mtumishi anayekulea kwa ajili ya kupata vitu, kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata pesa, kwa ajili ya kutajirika dunia hapa, duniani tu hapa, hakuambii kuacha dhambi, hakuambii kumfata Kristo, hakuambii habari ya uzima wa milele. Huyo ni kabisa tiketi iko wazi kwamba hakupeleki mbinguni, isipokuwa anashindwa kukuambia ukweli, anataka uwepo wako pale, lakini moja kwa moja njia yake ni katika ziwa la moto. Amina.
Kuna wengine tumewahi kusikia wakitoa ushuhuda wakielezea kuhusiana na masuala ya hawa watumishi wa Mungu ambao wanauza maji, mafuta, vitu gani. Wengine wanahisi ama wanachukulia moja kwa moja kwamba wote wanaouza mafuta, maji, udongo, chumvi, wote ni watumishi wa Mungu ambao ni wa uongo. Hili wewe umeshuhudiwa vipi?
Asante sana. Namtukuza Mungu kwa sababu kati ya mambo ambayo alikuwa amenituma kusema na watu wake, hili pia ambalo umeniuliza, Mungu alinituma. Nataka niseme tu wazi, mataifa yote yasikie, watu wa kabila tofauti wasikie, lakini na dunia nzima isikie ya kwamba Mungu hubariki watu kupitia vitu. Anaweza akakubariki kupitia maji, ulikuwa mgonjwa, kupitia maji ukanyanyuka, kupitia chumvi ukapona, kupitia mafuta ukapona. Lakini Mungu hataki biashara. Wanachokosea watumishi wengi ambao wameacha njia ya Mungu, wanauzia watu mafuta, wanauzia watu maji, wanauzia watu chumvi. Hapana. Mtumishi wa Mungu wa kweli atakuagiza. Mungu amenipa mafunuo.
Kwamba nikuombee maji, katika maji haya utapona. Yale ni mafunuo ambayo Mungu hutoa. Sio kitu cha kila siku. Kila siku ina maana ile ni irizi sasa. Sio kitu cha kila siku, ni mafunuo. Mungu husema kwa mafunuo ya kwamba muombee mtu maji, kupitia maji haya akinywa atapona. Ama chukua mafuta haya muombee, umpake, kupitia mafuta haya atapona. Kupitia mafuta haya atabadilishwa. Kupitia mafuta haya atainuka kutokana na shida ya mtu. Na yule mtu unapaswa umwambie nenda katafute mafuta, nenda katafute maji, nenda kanunue chumvi kwa pesa yako wewe mwenyewe, kanunue kule ulete. Ngoja nikuambie na niwaambie watu ya kwamba Mungu huishi katika neno. Mtumishi wa Mungu anapoomba kwa kupitia neno la Mungu, yale maji ama mafuta ama chumvi huishwa, hutenda kazi kwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo yale maji haijalishi alinunua nani, akinunua yule ambaye mwenye shida, wewe mtumishi ukatamka neno la Mungu pale, neno la Mungu hutembea pale na matokeo hutokea, na matokeo huonekana, na majibu huonekana. Kwa hiyo sio lazima kuuzia watu maji na mafuta, na si mapenzi ya Mungu. Tunyooshe Kiswahili na tuseme moja kwa moja, sio mapenzi ya Mungu kuuzia watu vitu kwa sababu eti ya uponyaji, hapana. Na niseme kama nilivyosema mwanzo, Mungu huishi na mafunuo, hutoa mafunuo. Labda alikufunulia, na si lazima mafuta, si lazima maji. Wakati mwingine ufunulia watu hata kuhusu kitambaa. Anasema chukua nguo hii, fanya hivi, mpe nguo hii atapona. Chukua udongo huu, mpake, atafanya hivi. Kwa mafunuo. Mafunuo ya Mungu badilika badilika kwa jinsi Mungu anavyotaka. Sio mazoea ya kila siku kwamba utakuja kwangu utakuta tayari nina hiki nitakuuzia. Hapana. Hapana kabisa, mtu wa Mungu. Nenda na kitu chako, mtumishi wa Mungu atakibariki, atasema neno ndani ya kile kitu na utaona Mungu akitembea na lile neno na utaona uponyaji. Ndivyo ambavyo Mungu ametuagiza kufanya. Kama ni udongo, ardhi yako haitamki kitu, ardhi yako inakukataa, ardhi yako haileti matunda mazuri, basi ile ardhi utaichukua we mwenyewe, utakuja na sio ukute udongo kwa mtumishi wa Mungu alafu ukachanganya. Hapana, njoo na udongo wako, utaombewa, neno la Mungu litatamkwa kupitia udongo ule, na baada ya hapo utaurudisha na utaona matokeo. Sio ukute kifaa kwa mtumishi wa Mungu akuuzie. Hapana, sio mpango wa Mungu. Amina.
Kuna watu ambao hawaamini katika ufunuo wa mbingu na kuzimu, na wamekuwa wakisema kwamba Yesu alivyoshuka kuzimu kumnyang'anya shetani funguo wa mamlaka, ni kwamba aliweza kuwafungulia pia watu ambao wako kuzimu, na kuanzia siku hiyo kuzimu haipokei mtu yoyote na hakuna mateso ambayo yanaendelea kule kuzimu, na kuzimu ipo imeandaliwa kwa ajili ya shetani na watumishi wake. Hili kwako unalizungumziaje? Ni kweli kwamba kuzimu haina mtu na haya mafunuo huwa ni ya uongo tu?
Asante sana. Nataka kusema tu kwamba kama umefuatilia ujumbe wangu vizuri, nimesema Mungu wetu anataka tuwe watakatifu. Kuzimu ipo, Jehanam ipo. Nimetoka kusema hapa kwamba ni wiki hii tu ambayo Mungu alinichukua tena na kunionyesha habari za Jehanam. Na nikuambie wazi, nimekuta hata ambao walikuwa wanasema ni watumishi wa Mungu wapo kule na wakilia na wameshabadilika, ni weusi, mateso ya kule. Na haya mateso ambayo tunayaona bado ni machache, bado moto wenyewe ambao ni ndio moto wenyewe wa Jehanam unaendelea kuwashwa. Wakati nikiwa pale kwenye ile tanuru naona mateso yale, nilikuwa nasikia miale ya moto inavyopiga kelele. Jehanam ipo wapendwa, kuzimu ipo wapendwa. Yesu alishuka kwenda kunyang'anya funguo, ni kweli Biblia inasema. Lakini si kwamba alisema kwamba hakutakuwa na Jehanam, hakutakuwa na kuzimu. Na sio kwamba eti ule moto atachomwa shetani peke yake. Ni kweli wakati Mungu amemshusha shetani alivyoasi, aliachilia kwamba mateso yote na Jehanam iwe ni special kwa ajili ya shetani. Lakini kwa kuwa wanadamu wamekataa kumcha Mungu, wanatenda dhambi ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Anayetenda dhambi anaungana na shetani kwenda katika ziwa la moto. Kwa hiyo nataka nijibu katika hali hii kwamba Jehanam ipo, kuzimu ipo, na ni special kwa watenda dhambi wote. Wale ambao wanatenda dhambi, kama hutaki kwenda Jehanam na kama huamini kama Jehanam ipo, basi mche Mungu, basi kuwa mtakatifu, basi tembea katika neema ya Mungu ya utakatifu. Lakini kama we ni mtenda dhambi na unatenda dhambi kila siku, ujue kwamba ni lazima utakwenda Jehanam, na Jehanam ipo na moto upo kwa ajili ya watenda dhambi pamoja na baba yao Ibilisi.
Na kuzimu, jehanamu hapa zinatofautishwaje?
Asante. Okay, asante. Jehanam ni katika ziwa lile la moto ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya, Nimesema wanatupwa kule. Nimesema kama umenifuatilia, nimesema wako watumishi ambao wanatupwa na watu wengine ambao wanatupwa. Ukitupwa kule umetupwa. Ndio unakoenda ni jehanamu. Lakini kuzimu watu wanachanganya. Kuzimu ni kule ambako shetani hufanyia kazi. Na ndio maana hata wapo wanadamu ambao wanaishi wapo duniani kama tulivyo sisi, na wanashuka kwenda kuzimu kuchukua maagano yao na shetani na kupanda kuendelea kufanya kazi kupotosha watu. Hata wako watumishi ambao tunasema ni watumishi wa shetani, watumishi ambao wanaenda kuzimu, wanakwenda kule kukutana na baba yao Ibilisi na kuchukua mizigo ile ya vitendea kazi kwa ajili ya kuja kudanganya ulimwengu na kufanyia kazi, halafu wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo kuzimu ni sehemu ambayo imeandaliwa na Ibilisi mwenyewe kwa ajili ya vitendea kazi na kufanya kazi na watu kuwapotosha. Lakini jehanamu ndipo penye moto, ndipo ambapo ziwa la moto lipo, ndipo ambapo Mungu ameandaa akishamaliza dunia, akishachukua watakatifu wake, mahali ambapo watu watakwenda kuteketea na Ibilisi mwenyewe ni jehanamu. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Sawa kabisa, nimeelewa hapo. Na kuna umeeleza pia umepata maono mpaka ya kwenda mbinguni, umeona jinsi palivyo na mambo yanayoendelea kule. Lakini pia kuna watu wengine ambao hawaamini katika hili. Wanaamini kwamba mtu akienda mbinguni, akiona maono ya mbinguni na vitu kama hivyo, hawezi kurejea ama hawezi kukumbuka vile vitu. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Amina, nashukuru sana. Nataka niwaambie wapendwa, ukienda mbinguni si unaenda kwa kutaka. Hakuna mtu anayejiform tu kwamba leo niende mbinguni. Ni neema. Ni neema. Hata sisi ambao tunapata hiyo neema ya kupelekwa na kurudi, unakwenda unaona kwa sehemu kama jinsi ambavyo tunaona na unarudishwa. Na nimesema kama umenifuatilia vizuri, ule mji ni mzuri, ni mzuri mno. Kiasi kwamba hata wewe ukiwa kule wakati mwingine unagoma, roho yako inakataa, inasema ngoja ning'ang'anie huku, unasikia wacha tu nikae huku, utamani kurudi. Lakini kwa sababu nguvu zile zilizokuchukua ni za Mungu, ndizo ambazo zitakurejesha. Kwa hiyo utakwenda na utarudi kwa uweza wa Mungu tu. Sio kwamba kuna mtu anayepanga ngoja niende sasa. Ingekuwa kuna mtu anayepanga basi wote tungekuwa tunakwenda na wote tungekuwa tunarudi. Na kila mtu angekuwa anaamini kwamba aha, kumbe basi alichokiona huyu ni sahihi, alichokiona huyu ni sahihi. Sikiliza nikwambie mpendwa, wanaoenda kule wanaenda kwa neema na jinsi Mungu alivyotaka. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amempa, na Mungu amempa huduma kwa kutaka yeye, sio kwa wanadamu kutaka. Kwa hiyo amini kwamba mbingu ipo na amini kwamba ukienda kule utarejea pale Mungu anapotaka. Mungu akitaka urudi utarudi. Mungu akitaka uende tu na usirudi, labda kwa manabii wa zamani kama kina Enoko na Elia waliochukuliwa tu na hawakurudi. Lakini kwa kipindi hiki chetu kama mimi ambaye nilipata neema ya kwenda, nilirudi. Na hata nimekuambia hata wiki hii ambayo Mungu alinitoa tu nikaenda katika kuona mambo hayo, nimerudi na nipo. Kwa hiyo unaenda, sio kwamba umepanga kwamba leo nitaondoka. Hakuna appointment ya kupangiana na Mungu kwamba leo nitakwenda, nitachukuliwa muda fulani. Ni kitendo cha mara moja, kufumba na kufumbua. Umeona sehemu fulani, kufumba na kufumbua, umesharejea. Kwa hiyo nataka niwaambie watazamaji, wasikilizaji ya kwamba mbingu ipo na ni halisi, na unaweza ukaenda na ukarudi vizuri tu kama ambavyo Mungu amekutuma.
Sawa. Kwenye swala hili la utakatifu na hasa kwa upande wa wanawake kujiremba na masuala ya machukizo mbalimbali, viambata mbalimbali, limekuwa likizua gumzo sana. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakieleza kwamba haya ni machukizo kwa Mungu, lakini wengine pia wameendelea kupinga kwa juhudi sana wakisema kwamba sio kweli kwamba Mungu hachukii na hivyo vitu, na wakisema kwamba hata wale ambao wanaendelea kujiremba, wanaendelea kujipamba, wanavaa vitu vyovyote vile vya urembo, wataingia tu mbinguni. Sasa ukweli ni upi? Tuamini wapi? Ni kwamba Mungu kweli hapendi haya mambo ama Mungu anayahitaji haya mambo?
Amina, nashukuru sana. Nataka niwaeleze watu kwamba nimesema Mungu ni halisi na Mungu ameniagiza kusema ya kwamba ni mtakatifu. Na wote wanaojipamba hawataingia mbinguni. Tunyooshe mstari. Nyeupe tuite ni nyeupe, nyekundu tuite ni nyekundu. Tusitake kusema nyekundu hii basi ni kijani ama kijani kikawa blue, hapana. Tunyooshe mstari. Sio wanaojipamba tu, hata wanaovaa nguo fupi mbele za Mungu hawawezi kuingia. Wawe wanawake, nimezungumza habari za viduku kwa wanaume, na siku hizi hata wanawake wananyoa.
Hautaingia mbinguni. Ni machukizo mbele za Mungu. Na katika sehemu ambayo amesisitiza ni hiyo, kujibadilisha, kutaka kubadili muonekano wako, kubadili rangi, kubadili sura yako, kujipamba kwa kuweka mikucha mingine bandia. Mungu hapendi bandia. Mungu anataka ubaki katika uhalisia. Mungu hataki ujibadili badili, hataki ujipambe ya kupitiliza. Unajua, ngoja nikwambie. Wakati nimezungumza hapa habari za watengeneza lipstick, watengeneza rasta, ambapo Mungu alinipeleka ni tukashuka ni baharini ambako ni kama ngazi ziliteremka. Niliowakuta wanatengeneza ambao ni majini, wapo kwenye sura hiyo. Wapo kwenye sura hiyo. Majini yale yaliyoasi wapo kwenye sura hiyo. Ndio wanaotengeneza kucha bandia, na ukiangalia makucha yao ni marefu na yamepakwa rangi tofauti tofauti. Ndio wanaotengeneza minywele tofauti tofauti ya rangi tofauti tofauti bandia, na wanawapa watu wabandike. Uzuri wako upo tu. Uzuri wako mwanamke upo tu kwa jinsi ambavyo Mungu alikuumba. Sio lazima ujigeuze, sio lazima ujibandike kitu fulani ndio utakuwa mzuri. Urembo wako wa asili upo tu. Kwa hiyo nataka nijibu kwa kusema kwamba hakika yake kwa yeyote yule ambaye anajiremba, anajibadilisha, ambaye anavaa mavazi ambayo ni ya uchi, mavazi ambayo hayampendezi Mungu, sio ya kujisitiri, hakika yake hawezi kufika mbinguni. Ukweli ndio huo. Amina.
Hebu tueleze safari yako ya wokovu mpaka kufikia kwenye huduma. Unatuambia kwa sasa ni nabii, ilikuwaje na unaendeleaje kwa ujumla? Karibu.
Namshukuru Mungu, ninaendelea vizuri. Toka nimemfahamu Kristo sikuwahi kujuta, na nimemwona Mungu akinitendea kwa maeneo tofauti tofauti. Nimemwona Mungu akitembea na mimi toka ambavyo niliokoka nikaamua kumkiri Kristo. Bwana alinishika mkono mpaka hapa ambako nimefikia. Nimesema nimemwona Mungu akizungumza na watu tofauti tofauti sana kupitia mimi. Mungu amekuwa akisema hata kwa habari ya nchi yetu. Mungu amekuwa akisema hata kwa habari ya viongozi wetu kupitia mimi. Na kama watu wanaweza kufuatilia, nimezungumza mengi hata katika Instagram, nimezungumza mengi kwa habari ya nchi, wapi inaelekea, wapi iende. Nimezungumza mengi hata kwa habari ya viongozi. Tulipita kwenye wimbi hili la kupotelewa na kiongozi mkuu wetu wa nchi, hayati rais wetu Dr. Magufuli. Alifariki, lakini kabla hajafikia kuaga dunia, Mungu alishazungumza na sisi kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na kama watu wamefuatilia hata Instagram naweza nikaiweka hewani na watu wakafuatilia, Mungu alizungumza na sisi hata kwa habari ya Dr. Mpango. Wakati kipindi fulani alikuwa anaumwa na Mungu aliniambia, akaniambia omba kwa habari yake, na nikaomba na nikawaambia watu hata kanisani kwangu kwamba Mungu amesema tuombe kwa habari ya Dr. Mpango, na tukaomba, na Mungu akaniambia tena anamuinua, na nikasema Dr. Mpango anamuinua, lakini Mungu anakusudi hata kuwa tena waziri, kuna viwango ambavyo Mungu anampandisha. Na Mungu akati ananiambia hivyo, sikuliambia kanisa moja kwa moja kwamba Mungu anampandisha kumweka makamu wa rais kwa sababu rais anaondoka, isipokuwa niliwaambia kanisa tuombe kwa ajili ya rais kwa sababu kuna kipindi cha mpito ambacho kitapita na Mpango atapanda juu. Kwa hiyo katika utumishi wangu ninamtukuza Mungu kwa sababu ninaona yale ambayo Mungu akiniambia yanatimia, yale ambayo Mungu akisema yanakuwa. Mungu amekuwa akisema mambo mengi na yanakuwa vile. Habari ya nchi, habari ya watu tofauti tofauti, habari ya watu mbalimbali, habari ya watumishi wa Mungu yanakuwa vile vile ambavyo Mungu amesema. Mungu aliniita kwa sekta hii katika huduma hii ya kinabii, ni nabii niko hapa na huduma yangu inaitwa Ebenezer Church Supreme. Na Mungu alinipa jina la madhabahu, akaniambia madhabahu ya huduma yenu itaitwa Madhabahu ya Mungu Moto Ulao. Tupo Chanika, tunafanya huduma pamoja na Apostle Medad Isa, na Mungu amekuwa akitutumia sana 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 sana, na kila ambacho Mungu amekuwa akisema lazima kitatimia. Amina.
Sawa. Wakati unamalizia ushuhuda huu, ningependa uweze kuzungumza na mtu mmoja ambaye amefuatilia hapo na pengine labda amepata hofu, amepata woga, ameogopa kwenye haya maono ambayo umeyaona. Mtu kama huyo afanye nini sasa kama amepata woga na hajui kitu cha kufanya?
Kwanza nataka niseme waoga hawana nafasi mbele za Mungu. Wanyonge, vitu vinyonge vyote havina nafasi mbele za Mungu. Ukisikia ushuhuda huu ni sehemu ya wewe kukujenga. Ukisikia ushuhuda huu ni sehemu ya wewe kurekebisha pale ambako ulikuwa hauko sawa.
Ukisikia ushuhuda huu ni sehemu ya wewe kuanza safari nyingine. Inawezekana ukasikiliza mambo haya, ulikuwa hujaanza safari ya wokovu, ni wakati wa wewe kutengeneza na Mungu na kuanza safari ya wokovu. Inawezekana ulikuwa umekwisha kuianza, lakini njia zako zilikuwa sio nzuri. Wapo watu ambao wanasema tumeokoka, lakini njia zao hazimpendezi Mungu. Na ni kwa sababu wanalelewa kwa wapakwa mafuta wanaosema ni wapakwa mafuta ambao si wa kweli. Hawawezi kumweleza mtu njia ya kwenda mbinguni ni hii. Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, tena imesonga mno, na waionao ni wachache mno. Mungu anapotutuma hatutumi kwa sababu ya kuhukumu. Anatutuma kwa sababu anapenda watu wake. Anatutuma ili tufikishe ujumbe kwa watu, tuwaambie wageuke, wamfate Kristo. Wewe ambaye unanisikiliza, geuka. Wewe ambaye unaona upo katika utakatifu, wewe ni mtakatifu, basi nyenyekea. Usiote kiburi, usijione kwamba umefika, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Na wewe ambaye hukuanza hii safari, unakaribishwa, bado neema ipo, lango bado li wazi, kabla halijafungwa lango hili, hebu tengeneza njia zako, ili wakati ule ambao Mungu atachukua kanisa, Mungu atachukua watakatifu wake, uwe ni mmoja wao. Na ukumbuke kwamba nimesema Mungu ameniambia na alizungumza nami kwa njia ya mafumbo, kawaambie ninakuja mapema mno. Ni mapema mno anakuja. Nikikwambia lugha hiyo ya kinabii ambayo Mungu ameniambia, unaweza ukachanganyikiwa zaidi, ukaona kwamba mbona amesema kumbe ni kipindi hiki, mbona ametamka kabisa. Lakini Mungu alinitamkia kabisa, nenda kawaambie ninakuja wakati huu, ninakuja kipindi hiki, ninakuja hivi. Kwa hiyo muda ni mfupi sana, ni mfupi sana. Kwa kuwa mimi ni nabii, ninafahamu Mungu akisema kwamba ninakuja baada ya muda fulani, ninafahamu anamaanisha nini. Anamaanisha wakati umefika na majira yamefika na hakuna nafasi tena ya kupoteza. Ni nafasi ya kutubu, ni nafasi ya nenda mbele za Mungu na kutengeneza njia zako, na Mungu wa rehema atakuokoa. Nikuombe tu, tengeneza njia zako, njoo tukusaidie, njoo utubu, njoo tukuongoze, njoo tukupe njia ambayo inampasa Mungu, njoo tukusaidie kukufikisha pale ambapo neema hii bado ipo, basi umuone Mungu. Mungu na akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Katika ushuhuda wako hapa ulitueleza kwamba kwenye maono yako kwamba Mungu alikueleza kwamba dini zetu, madhehebu yetu hayawezi kutupeleka mbinguni, lakini ni kwa kuweza kumkiri Yesu Kristo, lakini pia kwa njia za utakatifu na matendo yetu. Lakini kumekuwa na mkanganyiko hapa, watu wengine wanajiuliza, ina maana watu ambao wanafanya matendo mema, wanaendelea na masuala ya utakatifu, lakini hawajamkiri Yesu Kristo, wao watapata neema hiyo ya kuweza kwenda mbinguni kwa mujibu wa maono yako?
Asante sana mtu wa Mungu. Ninaomba niwe wazi na nieleze kama nilivyoeleza mwanzo ya kwamba Mungu aliniambia dini zetu hazitatupeleka mbinguni wala madhehebu yetu hayatatupeleka mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni ni moja tu. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Ukimfata Kristo Yesu basi utakuwa salama. Nikafafanua zaidi nikasema wengine wamekiri tu kwa kuongozwa sala za toba na kusema kwamba futa jina langu hapa, andika hapa, basi mimi nimeokoka kwa jina, nimeokoka kwa maneno ya mdomoni, lakini humfati Kristo Yesu kama anavyotaka. Kristo Yesu ni mtakatifu. Kwanza umfate Kristo Yesu. Njia ya uzima ni Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine ambayo itakwenda mbinguni. Hakuna namna. Wewe kama umtambui Kristo Yesu kama njia ya kweli na uzima, ni ukweli kabisa kwamba njia yako haikupeleki mbinguni. Njia ya kweli ni Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye njia tu ya kupeleka uzimani. Lakini wakati Kristo Yesu akiwa njia, anavyo vitu ambavyo yeye huviishi. Yeye ni mtakatifu sana. Huwezi kumtamka Kristo Yesu wakati wewe ni msengenyaji. Hakuna Kristo Yesu pale. Huwezi kumtamka Kristo Yesu wakati wewe ni mzinzi, wakati wewe ni mnafiki. Hakuna Kristo Yesu. Kristo Yesu ni mtakatifu na njia ya kweli ya uzima ni Kristo Yesu peke yake. Njooni kwangu ninyi nyote mlemewao na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Yesu. Yesu ndiyo njia pekee. Njoo na mizigo yako. Umelemewa na uasherati, umelemewa na uzinzi, umelemewa na tabia nyingi za wizi na uongo. Njoo kwa Yesu, atakutua mizigo na atakufanya kuwa mtakatifu na hatimaye utaenda mbinguni. Utakatifu wa pekee ni katika Kristo Yesu. Njia ya kweli ya pekee ni katika Kristo Yesu. Kila ulimi ni lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo njia ya kweli ya kwenda mbinguni ni katika Kristo Yesu Masia.
Amen.
Kuna mtu amefuatilia hapa na pengine ametamani sasa aweze kuifuata hiyo njia, anatamani aweze kumpokea Yesu muda huu kabla hajachelewa, kabla muda hujaisha. Unaweza ukatuongoza hapa ili mtu aweze kumpokea Bwana Yesu, lakini pia umalizie pia kwa jinsi ambavyo tunaweza tukakupata, mawasiliano yako na jinsi ya kukufikia. Karibu.
Amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ninaomba vile ambavyo umenisikia uweze kutengeneza njia zako, uweze kumfata Kristo. Na wewe kama ni mmoja wa wale ambao wanasema sasa niko tayari kumfata Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, basi fatisha maneno haya nyuma yangu, wakati nikitamka na wewe utamke kama sala ya toba mbele zako. Sema: Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu liye hai, mimi niko mbele zako, ninaomba rehema zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, ninaomba unifutie hatia na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, lakini unipokee na kuliandika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu Kristo, ishi nami, kaa ndani yangu, na wewe na mimi niwe ndani yako, ili uniongoze katika uzima. Katika jina la Yesu Kristo, ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Bwana, uwe sehemu yangu, unimiliki na kunitawala. Kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ninashukuru sana. Kama nilivyosema awali, ninaitwa Nabii Happiness John. Ninapatikana Dar es Salaam, Chanika, Nguvu Mpya, kanisa la Ebeneza Church Supreme, mahali pa makimbilio, mahali ambapo nimemwona Mungu akizungumza na watu wengi, watu wa makabila tofauti, watu wengi ambao walikuwa na shida, nimeona wakiponywa, wakisaidiwa, wakiona mwongozo wao. Mungu amesema na watu wengi sana kupitia kinywa changu habari ya maisha yao. Mungu amesema habari ya mbele yao, wapi wanaelekea, lakini wapi walikosea mwanzo, kufeli kwao kuko wapi. Yupo Mungu wa majibu. Kumbuka kwamba Mungu anatufahamu na Mungu amekuwa akizungumza na watu ni katika nyakati tofauti tatu. Wakati uliopita inawezekana uliharibikiwa wakati uliopita. Inawezekana hapa sasa hivi ulipo ndipo penye shida, lakini inawezekana uendako ibilisi amekutegea jambo ambalo si zuri, ama kuna neema ambayo utapata. Yote haya utayajua kwa Mungu atakaposema. Nimemwona Mungu akisema na watu wengi, na hata wewe Mungu atazungumza na wewe kupitia kinywa hichi ambacho Mungu ameamua kukitumia. Karibu sana. Mawasiliano yangu ni 0766 22 36 25. Ninapatikana kwa namba hiyo 0766 22 36 25. Wakati wowote unaweza ukanipigia na Bwana akasema na wewe na Bwana akakuponya. Pia katika huduma yetu tuna maombezi, tunafanya maombezi, tunaombea wagonjwa, walioshindwa, waliokata tamaa, tunawaombea. Wenye shida mbalimbali, wenye kukosa kazi, tunawaombea. Wale wote ambao wanakaa maeneo ya Dar es Salaam, wanaokaa nje ya Dar es Salaam, tunawaombea. Tupo na Apostle Medad Isa Yehoshibori ambaye Mungu alimpa jina hilo. Njoo, unaweza kukutana naye. Mungu akasema na wewe kupitia kinywa cha nabii, lakini ukapata na uponyaji na msaada wa maombi kupitia kwa apostle huyu. Namba zake pia unaweza ukampigia. Tuko pamoja, ni 0655 78 89 65. Ukiona voda yangu haipatikani, unaweza ukapiga kwa namba hiyo na tutakusaidia. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu ametuita kwa ajili ya kufanya kazi yake. Mungu ametuita kwa ajili ya kusaidia watu. Njoo utapata msaada na Bwana wa majeshi atabaki kutukuzwa. Mungu akubariki sana sana. Utukufu ni kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwenye mitandao ya kijamii, kwa wale ambao wanataka kutafuta mitandao ya kijamii kwa nchi tofauti tofauti, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp kwa namba hiyo ambayo nimetaja hapo, lakini tunapatikana pia kwenye Facebook kwa jina la Happiness John, lakini pia tunapatikana kwenye Instagram. Ukienda kwenye Instagram ukaandika Mama Ebeneza utanipata. Nimeandika Mama Ebeneza kwa sababu huduma yetu pia inaitwa Ebeneza. Lakini pia unaweza kutupata kwenye Instagram nyingine ambayo ina jina la Isa Medad. Ukienda kwenye Instagram ina jina la Isa Medad, utapata shuhuda mbalimbali ambazo na maono mengine ambayo Mungu alitutuma kwa habari ya taifa, Kwa habari ya viongozi wetu wakuu, kwa habari ya watu fulani fulani, makundi fulani fulani, utakuta Mungu alitutuma pale na tumezungumza pale, na wewe utakuwa ni mmoja ambaye utaona na utafaidi na utapata ujumbe pale. Karibuni sana na Mungu atawabariki. Hutojuta, utamuona Mungu. Na kwa maswali zaidi na mafunuo mengine ambayo unataka, hapa tumeeleza kwa kifupi. Lakini mafunuo mengine ambayo unataka kusikia Mungu anasemaje, ama una swali, una utata, ulishawahi kuota ndoto huielewi, tuko hapa kukusaidia na Mungu wa mbinguni atakujibu. Amen.